Switzerland in the last minutes.
That is a goal that no one saw coming. Watu wengi sana walikuwa wameunderestimate Qatar. But at least right now tunaona they're out here and they're here to play. I think naweza sema hizo Saudi Arabian countries kuanzia kitambo hawakuwa wameweka a lot of emphasis in football and sports and everything. But ilifika mahali they started investing in their talent, they started investing in infrastructure, and they're slowly coming up. After Qatar wamehost World Cup, I think hiyo iliwapea motivation, ikawapea motisha. You get? So right now coming in, hawakuji kama team ndogo. Yes, wanaweza kosa kusonga mbali, but what I'm getting is they're taking lessons. Pole pole tu wanaendelea kulearn lessons. They want to know how these things go. So this is a team to watch out for in the near future.
Yes, in the near future. Lucky Switzerland, the likes of Granit Xhaka, the likes of Emmanuel Akanji, settling for 1-1 draw against Qatar.
Actually, it was a good match. And basically, most of the people expected kwamba Switzerland will do well na kushinda with a couple of goals, but it ended in 1-1 draw. Na if I echo what Santos and Namiso are saying, unajua they hosted World Cup, so they have been learning a lot because you coming from hosting, now you participated, then qualifying for another one. And I believe they are not in that group, they should not be considered as underdogs. Manake wako vizuri, ni ile tu maana nisema kwamba Switzerland iliwazidi kwa ubunifu na kuwalemelemea kule mbele mbele, lakini kupata chance afu baadaye mkuje mu score japo ni last minute, inamaanisha kwamba pia wapo vizuri and I'm not surprised kuona kama watasonga songa for the round of 32. They have a high probability.
Also, moving ahead, we saw Australia play against Turkey. You remember that Turkey, the last time they played in the 20, that is 2002 FIFA World Cup. And now they played against Australia, whereby they were defeated 2-0 by Australia. What's your take about that? Arda Güler, the likes of Hakan Çalhanoğlu, who plays for Inter Milan.
I think that's again another match that it was very interesting because we saw both teams, hata kama walishindwa, both teams coming to both teams playing their game. Walipata both teams zilikuwa sawa la, but you know in football wanasemanga hakuna mshinda, wanasemanga kwa Kiswahili sanifu ni mshinda na mshindani. Tunasema, but coming to their next match, I think both teams are going to win because if you see the way they played, coming to their next match, both of them, they are going to win. And that group also itakuwa very interesting group because kutakuwa either best three pia anaweza toka kwa hiyo group ukiniuliza vizuri.
I remember that that is Group D.
Yes.
And USA, they are leading with 3 points, Australia, Turkey, and Paraguay. We saw Australia, of course, scoring 2 goals against Turkey. And we know that Turkey, of course, is a strong side. But they fumbled against Australia. What is your take about that?
Australia is also not a bad team.
Yes.
So they definitely had an assignment which they clearly failed at. And I hope waliangalia kama coach wao aliangalia tactics so that wapate chance ya kuimprove next, wasibaki like wasiishie tu hapo. So it was an interesting game to watch, and I thought given that how the last time walikuwa World Cup ilikuwa 2002, I thought they'd come up with a lot of energy and maybe lessons nyingi zenye wamewatch na kulearn, but maybe they were good but just not good enough for Australia. So that's why hawaku manage to register any positive results. But it's too early to rule them out. It's still early enough. Maybe they still have chance to redeem themselves. Tuwape tu muda. Maybe the next game wata.
What is your take, Lucky, on that? Australia scoring 2 goals against Turkey. And we know that Turkey has the best leagues. That is where we found Galatasaray. That is where we have Fenerbahce. That is where we have strong teams who play in Turkish Super League.
Okay, and for the sake of the viewer, and to put things straight, I also won. I had bet that game. I bet on USA ipige Paraguay, nikauma.
So nilipata karibu ka 50K na upuzupuzi iko na machunjura machunjura hapo juu.
Kwa hivyo unasema hapa nyama choma.
Lakini tunasema kwamba uwekezaji, hashtag uwekezaji, hashtag uwekezaji Sio kazi.
Uwekezaji nini? Sio kazi. Inategemea unawekeza vipi. Maana mimi nilichukua game tatu nikaweka 10,000 ikanipa elfu karibu 50 something pale.
Tupate.
Hiyo tutaongea chini ya nyuma. Iliisha, tushatoka hapo.
Nyuma ya hema.
Na tutokea kwa mwasi.
But the point is kwa mwasi. Tokeni hapo management. Anyway, ilikuwa game safi na kwa hiyo ukiangalia hiyo group actually mnyonge sijui ni nani manake
Yeah.
Hakuna mnyonge.
Hakuna mnyonge. USA yuko vizuri basic kwamba yuko nyumbani. Haya, angalia Paraguay alipigwa ni kama anauliwa manake kupigwa, was it 3-1 or 4-1?
4-1.
4-1. It was pia a statement from USA kwamba tuko home na pia tuko vizuri. Na ukiangalia nafikiri Pochettino ndio ako kule, Pochettino.
Mauricio Pochettino, yeah.
Anafanya kazi fiti. Alafu sasa Australia, mimi actually nitarajia Turkey afanye mambo. Sasa these are watu the surprise ambayo we need to tutakuwa tunazipata pale. Manake wengi walijua kwamba Turkey atapata ushindi. Ule jamaa ambaye afuatilia football atakwambia ai, Turkey hapa atapiga Australia, but Australia kuja kutu surprise.
Atakudhania hivyo. Yeah.
Na kutu surprise inamaanisha kwamba the next game Turkey kivyovyote vile lazima ashinde. Kama atakutana na Paraguay kivyovyote vile lazima he needs to win so that he can come back. Na bure akiachilia game nyingine, unajua hapo kishapigwa game ya pili ina maana kwamba umeanza kufunga virago.
So inamaanisha in that group Turkey and Paraguay, they must win their match that group, ndio hiyo group pia ikuwe sawa. Unapata? So inamaanisha in each and every group wewe shinda tu game yako. Wacha story mingi. Kushinda game yako ama kushinda game ya kwanza, uko na upper hand kuenda the next nini, because hiyo ingine unaweza gamble tuke draw, ama the next ya tatu ushinde.
Upper hand. Draw.
So I think US in a better place kushinda hiyo kwa hiyo table. US is in a better place, but I don't think pia itashinda virahisi because pia Australia pia inakuja mbio, iko nyuma yao. So wakikutana wawili ndio itakuwa nani atakuja namba moja pale.